Ufuatilie Biblia yako sasa. Fungua Biblia, Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Sheria za ufalme wa Mungu zinazotawala fedha. Hii habari watu wengi wanaifahamu kama mfano wa talanta. Mfano wa talanta ipo pia kwenye Luka 19. Lakini kwa hapo tusome, sisi tutaitumia Mathayo 20 na ngapi? 25 mstari mpaka wa 30. Tusome. Maandiko yanasema ni mfano wa mtu mmoja aliyetaka kusafiri, aliyewaita watumwa wake, alafu akaweka kwao nini? Akaweka kwao nini eti? Kumbe lile neno talanta ni neno, lakini neno maana halisi akuweka. Ukisema talanta talanta, kiukweli zilikuwa ni mali. Ingekuwa ni lugha ya sasa hivi tungesema akaweka mtaji wake kwao. Umenisikia? Akaweka kwao nini? Mtaji wake, akaweka kwao pesa yake. Haya, mstari wa 15, mmoja akampa talanta 5, na mwingine akampa 2, na mwingine 1, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Nafikiri umeona vizuri. Alafu akasafiri, si ndio? Mstari unaofuata maandiko yanasema yule aliyepewa 5 akaenda akazizalisha zile 5, akapata 5 faida. Na yule wa 2 akaenda akazalisha 2 alizopewa, akapata faida 2. Sawa sawa. Alafu yule mwenye moja akaichukua ile moja akaifunga kwenye leso, akaenda akaichimbia sehemu ambako anajua itakuwa salama, si ndio? Alafu baada ya muda bwana wao akarudi. Aliporudi akataka hesabu ya walichofanya na alichoacha kwao. Akaja yule mwenye 5 kutoa ripoti, akasema zile 5 ulizoniachia nimezizungusha, nimezizalisha na nimepata faida 5 nyingine, zimekuwa ngapi? 10. Bwana wake akampongeza akamwambia, hongera mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika hilo dogo, ingia katika raha ya bwana wako. Akaja wa 2 naye akatoa ripoti akasema, nimezalisha zimekuwa 2 nyingine, sasa ni ziko 4. Akamwambia, hongera mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya bwana wako. Alafu mwisho akaja yule mwenye moja na yeye kutoa ripoti. Alipokuja akaja nayo kama ilivyo moja yake. Toa maelezo. Akaanza, Bwana, mimi nilijua wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda, kwa hiyo nikaogopa. Nikaogopa, kuna woga hapo. Nikaogopa, nikaichukua ile moja, nikafanyaje? Nikaifukia, ili utakaporudi nikupatie iliyo yako, na ndo hii nimeileta. Baada ya kutoa ripoti hawakumwambia afadhali hujaipoteza. Maandiko yanasema bwana wake akasema, mkamateni, buruza huyu, toa nje huko, mtupeni nje huko kwenye giza, mtumwa muovu na mregevu. Kwa nini usingeipeleka hata kwa watu wao riba ili waizalishe, nikija niikute hii, lakini pia ikiwa imezaa faida. Alafu akasema, na hiyo moja aliyokuwa nayo ichukueni muongezee yule mwenye 10, kwa sababu aliye na kitu ataongezewa, na asiye na kitu hata kile kidogo alichokuwa nacho atanyang'anywa. Sasa tuanze kuzungumza hela. Wangapi mko tayari kwa hela?
Biblia haijaacha chochote. Sema tu sasa ndo tunaishi kwenye zile zama maandiko anasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ndo zama tulizokuwa tunaishi, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Neno la Bwana lilikuwa adimu. Hapakuwa na mafunuo. Ila neno lipo, hakuna mafunuo. Ni sawa na alichokuwa anakifanya yule ndugu kwenye Matendo sura ya 8, anaitwa Toashi. Anasoma habari za Isaya 53, chuo cha nabii Isaya. Kama kondoo apelekwaye machinjioni, alipigwa wala hakujibu. Unaelewa? Sasa nitaelewaje? Ila anasoma. Shida sio Biblia. Biblia ina kila kitu. Issue ni Mungu kusaidia upate mtu ambaye Bwana amemsaidia kuelewa kitu fulani akufafanulie na wewe. Sasa tunakwenda kufafanua kwa neema ya Bwana. Amen. Haya. Jambo la kwanza tunalojifunza kama sheria ya fedha kutoka kwenye huo mfano, hakuna anayeruhusiwa kuwa na fedha zaidi ya uwezo wake. Au hakuna atakayekuja kuwa na fedha zaidi ya uwezo wake. Hakuna atakayekuja kuwa na fedha zaidi ya uwezo wake. Na hakuna atakayepata pesa au kuwa na mali, utajiri na vitu vinavyoshikika zaidi ya uwezo wake. Hakuna atakayekuwa na nyumba wakati kichwa chake akiujui namna ya kujenga nyumba. Hakuna atakayemiliki kiwanja, shamba, gari wakati kichwa chake akilingani na gari au akilizidi gari. Sio, umenielewa? Hapa hata ningesema wanaotaka magari simama juu, pokea kwa jina la Yesu. Hauwezi ukapokea wakati akili yako ndogo haijui hata sheri iko wapi. Haipo hiyo kokote. Hakuna upako, hakuna nguvu ya Mungu ambayo ni mbadala wa thamani. Unapaswa ukae chini ujenge thamani kwenye chochote unachotaka kuja na wewe kuwa nacho. Sasa angalia, watu wote ni watumwa watatu. Biblia inasema ni mfano mtu aliyetaka kusafiri akawaita watumwa wake. Ingekuwa ni sasa tungesema wafanyakazi wake watatu. Yeye alishawastadi hawa watu, ndio maana alikuwa ni watumwa wake, hakuokota watu barabarani. Hawa ni watu waliokaa nao, anawajua nguvu yao na udhaifu wao. Unaona hata mgawanyo wa pesa ulivyofanyika hakukuwa na bahati, ndio maana hata matokeo yalionyesha kwamba anawafahamu. Aliyempa 5 kama alivyomdhania kwamba ana uwezo, kweli zilirudi 5 tena. Aliyempa 2 na yeye kweli alirudisha sasa na uwezo wake. Na aliyempa 1, hata hiyo 1 ilirudi tu kwa sababu yule mtu alisema ninajua una moyo mbaya, ungekuta hapa haipo ungenichinja, kwa hiyo nikaona niifiche. Maana yake angekuwa mraini mraini huyo bosi, hata hiyo asingeikuta. Kilichosababisha hiyo moja ikutwe ni kwa sababu jamaa aliogopa. Akasema nikaogopa. Asingeogopa ingeriwa. Ila anajua ukiira ya huyu unaitapika. Unanisikia? Sasa kwenye maisha haya watu wote vichwa vyetu ni kama vinalingana ukubwa, damu ni nyekundu wote, ubongo tukiupasua kila mtu unalingana na mwenzake. Hakuna ubongo unaomzidi mwenzake. Yaani ukubwa wa ubongo kwa ukubwa unalingana, ni wa kwako na wa kwangu. Usije kusema na kichwa kadogo huyo kikubwa, hakuna. Kwenye ubongo unalingana size. Sasa yaliyomo kwenye ubongo na anaanza kutofautisha mtu mmoja. Unaweza kukuta mwingine ana kichwa kadogo anatawala wenye vichwa vikubwa. Kuta huyu ni mzee anatawaliwa na kijana. Shida sio umri wala sio shule, issue ni kichwa chako kimejaa nini. Hapo ndo matatizo huwa yanaanzia. Sasa yule aliyepewa 5 haikuwa bahati. Walishamjaribu kwenye matukio yaliyopita, huenda hata mara 3 mara 4, na anafaulu kwa viwango vizuri. Na huyu anakuwaga wastani, huyu ndo anaferi kabisa. Hata hiyo moja walimpa kama majaribio, tuone kama labda safari amejirekebisha, akaharibu tena. Tunapozungumzia uwezo kwenye eneo la fedha, tunaongelea mambo yafuatayo. Andika. Jambo la kwanza ni ufahamu wako kuhusu vitu vinavyopanda thamani. Ufahamu wako kuhusu vitu vinavyopanda thamani. Unavifahamu vitu vinavyopanda thamani?
Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuelekea kuwa tajiri, sio kuwa navyo, kuvifahamu tu. Kufahamu kwamba hiki huwa kinapanda thamani, akishuki thamani, kinapanda thamani. Ninaomba haraka haraka unitajie vitu unavyovifahamu ambavyo havitashuka thamani ila kadri muda unavyokwenda vinapanda thamani. Cha kwanza, ardhi. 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 Hiyo ndo namba moja. Huo ndo utajiri wa kwanza. Tajiri wa kwanza sio mwenye hela benki, kwa sababu baada ya miaka 10 zitakuwa hazina thamani ile ile. Tajiri wa kwanza ni anayemiliki ardhi. Kwa hiyo unataka kuwa tajiri, pambana umiliki ardhi. Miliki ardhi. Hata kama iko kilomita 30 sijui 50 kutoka Mbeya mjini, lakini unayo. Wewe una unafuu. Baada ya muda huko miaka 10 ijayo watu wataanza kujenga pale, utauza kwa hela nzuri. Ardhi. Cha pili kinachopanda thamani? Taja. Kitu cha pili kinachopanda thamani unachokifahamu ukiondoa ardhi. Unaona namna ambavyo uko kwenye hatari ya kuwa tajiri ni kazi ngumu. Hujui kitu gani kinapanda thamani kingine? Mifugo. At least wewe umepata. Kwa sababu ni kweli kabisa kuna miaka 10 iliyopita mbuzi 20,000 ulikuwa unapata. Sasa hivi shilingi ngapi? Laki kwenda juu. Mifugo inapanda thamani. Unaona huyu kidogo anakaribia, amejua ardhi, amejua na mfugo, amepiga hatua kuliko wanaojua ardhi peke yake. Hapo tungekuwa tunaelekea kuwa matajiri haraka haraka, wewe umeshawapiga wenzako bao. Yaani maana yake na wewe sasa umejua mifugo inapanda thamani. Andika. Ehe. Cha tatu, nyumba. Sawa kabisa. Uko vizuri. Nyumba inapanda thamani, lakini kiukweli nyumba haipandi thamani. Kinachopandisha thamani nyumba ni ardhi ilipo. Umeelewa eh? Nyumba inapanda thamani, sio uongo. Ila haipandi nyumba, ni ardhi. Kwa sababu mtu mwingine baada ya miaka 10 ukinunua nyumba hii labda sasa hivi inafanana na hali halisi. Miaka 10 watu hawataki aina hii ya fashion ya ujenzi. Kwa hiyo kiukawaida, kiukweli hakuna anayenunua hiyo nyumba. Ananunua ardhi. Akiwa na hela zake anabomoa hiyo, anaweka anachotaka yeye. Kama hana ananunua tu, anasema lakini nimenunua uzunguni wa raha. Anasema eneo alikoinunua, eneo alikoinunua. Kwa hiyo ukweli thamani sio nyumba, ni eneo iliko au ukubwa wa eneo. Umeelewa sasa? Kwa nyumba inapanda thamani, wewe weka tu nyumba hivyo hivyo, lakini kwenye mabano andika kinachopanda thamani sio nyumba, ni ardhi iliko. Endelea kuzungumza. Kitu gani kingine kinapanda thamani kadri muda unavyokwenda? Nini ya biashara baba? Miti. Hata miti ni sawa. Miti. Miti inapanda thamani, especially kama ameisema vizuri, miti ya biashara, yani miti ya mbao, miti kama hiyo ya mbao au hata ya matunda kama unayo, sio mbaya. Hivi vyote vinapanda thamani kadri muda unavyokwenda. Zamani chungwa ulikuwa unapangiwa mafungu, fungu machungwa 10 500. Sasa hivi unauziwa moja 500. Sasa cha ajabu watu waliookoka haya yote hawayajui, wanajua kunena kwa lugha. Alafu anakuambia tutamiliki na kutawala. Mtamilikiwa na kutawaliwa. Usijue maombi tu. Maombi yanapaswa kuelekeze kwenye haya, ya kufungulia milango ya haya. Haya, miti, misitu kama hiyo. Lakini kingine ni dhahabu. Hata uchumi wa nchi unapimwa kwa kiwango cha akiba ya dhahabu walionayo. Akiba ya dhahabu walionayo. Hiyo nchi inaitwa tajiri, wanaangalia kwenye akiba ya dhahabu walionayo. Wanasema hii ni nchi maskini au hii ni nchi tajiri. Na kiukweli ni kweli kabisa, hata dhahabu inapanda kadri muda unavyopanda. Wale waliowahi kuchimba wanafahamu. Kuna wakati gramu ilikuwa labda 60,000, sasa hivi laki na 20 kwenda juu. Imesha double mara mbili, miaka ngapi? 8 mbele. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaisha kwenye ardhi. Dhahabu sasa hauwezi ukaizalisha tena ukasema naweka alafu nakuta imeota. Kwa hiyo ni kitu kinachoisha. Kwa hiyo kwa sababu ya uhaba wake kinapanda thamani. Unanielewa eh? Na madini mbalimbali, sema tu na madini kwa ujumla. Lakini Kabla ya kwenda kwenye madini, wote hatuwezi kumiliki migodi wala kuchimba, lakini at least wote tunaweza tukapambana, tukakamata ardhi, tukanunua viwanja vingi na ukahakikisha unavitafutia hati. Miaka 20 mwanao akija kumaliza chuo, hauhangaiki tena kusema kazi hazipo. Unauza kiwanja chako kimoja milioni 60, unampa mtaji milioni 40, nenda kaanza. Akileta wazo zuri aroeleweka, unamwambia tumemalizana, ukiferi maisha usinilaumu. Sio siku ya harusi unampa zawadi ya Biblia. Yote yamo humu, yote yamo humu. Mwambie jirani yako yote yamo humu. Hiki kitabu mkisoma mkakimaliza, yote yamo humu. Sasa peana Biblia kuanzia mtoto mpaka mjukuu mpaka kitukuu, tunapeana Biblia tu kwenye harusi. Na sahani na vijiko. Sawa. Kwa hiyo tunajuaje mtu ana thamani kwenye eneo la fedha? Kwa ufahamu alionao kuhusu vitu vinavyopanda, vitu vinavyopanda, vitu vinavyopanda. Cha pili, tunajuaje mtu ana thamani? Kwa kuwa na ujuzi kwenye kitu anachokifanya kuliko wengine wanaofanya kama chake. Kwa kuwa na ujuzi kwenye kitu anachokifanya kuliko wanaofanya kitu kama chake. Ndugu zangu, kuna walimu na kuna mwalimu. Unaweza ukaambiwa kwa hesabu, yani yule mwanao atakuwa mjinga pale zitapanda. Kuna watu wamejitofautisha kwenye mambo wanayofanya. Kwenye mpira wa miguu kuna wacheza mpira na kuna Messi na Ronaldo. Mmenisikia? Kuna wachezaji wenzao wanaocheza nao na kuna wao. Hata mishahara yao ni tofauti. Makampuni yanatafuta kuingia nao wayatangazie. Ninavalishwa na Nike, ninavalishwa na nini. Ronaldo kukubali tu kwenda kucheza mpira wapi kule Saudi Arabia, ameshapewa uraia wa Saudia, ameshapewa ubalozi wa Saudia, nje ya mshahara anaolipwa na timu yake. Kwa kwenda kwake kule amesababisha wachezaji ambao sio wazee waanze kucheza ile ligi. Kuna wachezaji wote wana miguu miwili, mpira ni ule ule mmoja, ila thamani tofauti. Tunajuaje mtu ana thamani kwenye kitu? Ana thamani kile unachokifanya. Usikubali kuwa na ufahamu wa chini au wa wastani. Tafuta kiwango cha juu cha mwisho kwenye hilo jambo. Kuna ma MC wanalipwa 150,000 kwenye sherehe huku Mbeya. Na kuna MC package yake ni milioni 5 kwa sherehe. Anakuambia hapo video zote juu yangu na nini na mziki, alafu na ya kwangu. Watu wa mziki anatumia 800,000, video milioni, milioni 1 na 800,000, alafu milioni 3 200,000 ni ya kwake. Kwa kufanya kitu gani? Kwa kuratibu tu sherehe. Sasa leteni keki. Leteni keki. Sasa ndugu wa bibi harusi muingie na wimbo masimango yamenichosha, naingia. Hivyo tunapata milioni 5 kwa tukio. Kuna ambao wamejiboresha, anafanya matukio ya kiserikali. Unasikia sasa unapita msafara wa mkuu wa majeshi. Huyo analipwa hiyo sherehe, ameongoza sherehe ya uhuru milioni 50, milioni 100. Ila ni mdomo ule ule, ni maneno tu yale yale, ila maneno yake ni ya ubora, ana viwango. Si MC wa birthday. Amejiboresha, amekuwa MC wa serikali. Shida sio mdomo, shida sio maneno. Maneno yako yana ubora wapi? Naongea na watu mndani. Sikiliza, kuhubiri injili ni rahisi, ni kuchukua tu Biblia ukalijua neno na ukajaa roho, alafu anza kuongea. Ila kuna mhubiri na mhubiri. Kuna mhubiri akija mahali, wakimaliza semina wanamwambia mtumishi, hali yetu sio nzuri, unajua, Mungu akubariki, tusamee. Na kuna mwingine kabla hawajamuita wao wenyewe wanasema, wenyewe wanajipanga. Hapa kwa kweli hata kama tuna hali mbaya, hapana, yule hawezi kuja hapa. Tuandae hata milioni 2, tujipange hata miezi 6. Tunaandaa, yaani hapo wanaandaa sadaka ya mtu miezi 6 ili akija. Na kuna mwingine akija anamwambia tunakushukuru, unajua Mungu atakulipa. Mungu atakulipa.
Yeye hajawaambia sijaridhika, ila wao wanaona aibu kwa viwango vyake. Sio kama unanielewa. Ndugu zangu, kuna uwanja wa kujiboresha kwenye kila kitu. Acha siasa, Roho wa Bwana atanitangaza, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Hizo ni siasa. Kuna wajibu wa kufanya. Kuna vitabu, msome vitabu. Kuna video za mambo kuhusu hayo mnayoyafanya. Kuna watu tayari wanafanya, kama ni biashara ya aina fulani, kuna mtu yeye ndo namba moja Mbeya, nenda kwake kaulize maswali. Tafuta nafasi ya kukutana naye uso kwa uso, muulize ulianzaje, unakabilije changamoto, hasara unafanyaje. Nyie mmekaa tu hapa, wewe ni waivumwe, unadharau tajiri aliyeko kabla na frame. Halafu umekaa zako tu hapo unatarajia miujiza itokee. Boresha kichwa chako, boresha ufahamu wako, noa akili yako. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu wote, mimi nimesimama mbele zenu hapa. Ofisini kwangu kuna picha 44 za wahubiri wa nje na wa Tanzania ambao kwa namna moja nyingine wamechangia mimi kuwa hivi. Wengine nimesoma vitabu vyao, wengine nimesoma historia zao, wengine nimefuatilia huduma zao zilivyoanza, zikafa, zikafia wapi, walikosea wapi, ila waliniongezea kitu. 44. Wahubiri 44. Ili hao 44 ndo mimi nimelazimika kuchukua mazuri yao ili kutengeneza mtu mmoja. Hey. Alafu ukija unasema, unajua Mungu amempa neema yule dogo. Yaani ukaangalia kadogo kadogo, lakini kadogo kadogo, si ndio? Nililala nikaamka hivi, sio? Hakuna kitu kama hicho. Ukiona vyaelea havina uzito. Ni vya miti. Ndugu zangu, msikwepe kukua, usikwepe kujua. Biashara yoyote unayotaka kufanya kuna mtu tayari anaifanya, labda ya kuuza figo za watu. Ila kama ni halali yoyote inafanywa na mtu tena kwa viwango. Nendeni mkajifunze. Jiweke chini ya mtu, mwambie naomba uwe mwalimu wangu wa kibiashara. Sio mshindani, mwalimu. Mchungaji yeyote ana mchungaji anayeweza kumfundisha. Kama sio kwenye kila kitu, walau basi hata kwenye kuendesha ibada. Kuna mchungaji anaendesha ibada zake kwa viwango. Kuna mchungaji kanisa lake linakuwa kwa kasi. Kaulize unafanyaje ndugu, ili mradi sio Freemason. Ni mtu wa Mungu wa kweli. Kaulize, anajua usichojua. Ongeza uwezo kila siku. Tunajua mtu ana thamani kwa kuona anavyofanya vizuri kwenye jambo lake lile kuliko watu wengine wanaofanya jambo kama lake. Jambo la tatu, tunajuaje? Tuko kwenye namba moja. Huwezi kuwa na fedha zaidi ya thamani uliona, uwezo ulionao, thamani, uwezo ulionao. Na uwezo tunaujuaje? Nimesema jambo la kwanza, nione kama ulikuwa na mimi. Jambo la kwanza, kwa kufahamu vitu vinavyopanda, kadri vinavyopanda bei na thamani kadri muda unavyokwenda, unapaswa kuwa unavijua. Nenda kaendelea kufuatilia, sio hata Google, ka Google hakikisha unavifahamu. Jambo la pili nimekuambia, hakikisha kwenye lolote ambalo umeamua kulifanya usilifanye kwa kiwango cha chini wala kiwango cha katikati. Hakikisha unakuwa bora kwenye hilo kuliko wote wanaolifanya ikiwezekana. Ushindani na mtu, unashindana na ubora wako. Ukijisikiliza leo mambo uliyoongea miaka mitatu iliyopita, wewe mwenyewe unafunika uso, niliongea nini? Hii sio yenyewe hapa, hii sio. Sasa hivi ukirudia somo hilo hilo unabadilisha. Huo ni ushahidi unakuwa. Ile ukikuta unasema somo langu la mwaka 90 hili, yaani la moto, ukui. Akili yako bado iko 90 ingawa mwili uko 2024. Mtu yote anayekuwa huwa anaona aibu matokeo ya nyuma, watu wanayosema aliwahi kufanya kitu, akiangalia yeye mwenyewe anaona aibu, hivi nilikuwa nafanya kweli au nilikuwa natania? Unanisikia vizuri? Walioshindwa ndio wanaongea, enzi zangu. Utafikiria yuko kabrini sasa. Yuko hai duniani anaongelea enzi zake, utafikiria ni marehemu sasa hayupo. Enzi zangu mimi nilikuwaga yaani nilikuwaga na moto. Mungu alikuwa anatembea. Sasa hivi Mungu amekuwa kilema. Yaani miujiza, tumeona vingi sasa hivi. Uzee nao, uzee unazuia miujiza. Uzee unazuia Mungu asifanye. Inahusianaje? Wewe ndio umeshuka viwango, sio Mungu. Kwa kila siku pambana kuhakikisha unakuwa bora kwenye kile ambacho umeamua kufanya. Kila kitu kinafundishika. Sasa watu kama wanafundishana uchawi, inashindikana kufundishana biashara au kujifunza huduma. Watu wa Mbeya inashindikana? Ni wewe tu hujaamua. Jambo la kwanza hilo liko kwenye sheria ya kifedha ya kwamba hairuhusiwi mtu awe na fedha au mali zaidi ya nini? Ya uwezo alionao. Jambo la pili kuhusu fedha. Fedha imewekwa kwa ajili ya kuzungusha au kuzalisha. Fedha imebuniwa au imetengenezwa au imeasisiwa kwa ajili ya kuzungusha au kuzalisha. Ndo sababu ya pesa. Pesa usipoizalisha utaitumia, usipoizalisha utaimaliza. Unataka pesa, zalisha pesa. Sio kula pesa, sio tumia pesa, sio tumia ikuzoee. Pesa imetengenezwa kwa ajili ya kuzalisha, kuzungusha. Ndio maana utagundua yule wa talanta 5 na wa talanta 2 baada ya muda walikuwa wamepiga hatua. Hawako tena kwenye ile 5 na 2. Wa 5 ana 10 na wa 2 ana 4, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu alikaa tu, kwa sababu alizitumia, kwa sababu alizalisha. Kila mtu uliyeokoka unayetaka baraka za Mungu, baraka za Mungu haziji ukiwa umekaa kwenye kiti. Zinakuja unapoanza kufikiria biashara gani ya shilingi 10,000 naweza nikaanza nayo. Biashara gani naweza nikaanza kwa shilingi 20,000 kamtaji haka. Naweza nikauza simu yangu hii ya 150,000 nikaanza kutumia kitochi nikapata 50,000 ya kuanzia. Unapoanza kuwaza kuzalisha, mbingu zitakuunga mkono. Mungu ametuleta duniani tuzalishe. Mwanzo 1:26-28. Mwanzo 1:26-28. Maandiko yanasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kile kiumbe kitambacho juu ya uso wa nchi. 27, Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, wote mwanamke na mwanaume. Akuwa mwanamke sio kizuizi cha kuzalisha. Ndio maana kuna wanawake ni matajiri, kuna wanawake ni marais kama Mama Samia hapa. Wewe tu ndo mwanamke, wanamke wako unautumia kama kigezo cha kujificha ili usitajirike, usiwe na hatua, usiwe na chochote. Unariaria tu hapa, unatia aibu. Kuna watu wamefanya kazi akina Mama John mpaka wanamtaa kwa Mama John. Nafikiri kama alikuwa auzi pombe ya kienyeji basi alikuwa anafanya biashara fulani kwa Mama John. Alikuwa anafanyaje? Club, unaona? Niko rohoni. Yaani haiwezekani upate jina bila kazi. Sikiliza sasa. Hela hairuhusiwi kukaa tu. Hela ni roho kabla ya kuwa karatasi. Na kanuni yake ni ile ile, aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichonacho inabidi anyang'anye. Hela ikikaa tu hivi hauna kazi nayo, itazalisha hata matatizo pembeni yako ili iondoke kwako, kwa sababu imeangukia kwenye mikono isiyokuwa sahihi. Hujanielewa vizuri? Utamchokoza hata mtu, utamwambia nitakulipa ili hela itoke. Haiwezekani ukae na hela wakati una kichwa kinacholingana na hiyo pesa. Hapa nikichukua shilingi milioni 10 10 nikampa kila mmoja, ta ta, kila mmoja milioni 10 pa. Kaondoka ibadani milioni 10, unashangilia Bwana amenitendea, Bwana ameniona. Baada ya miezi mitatu tutakuta na 50,000. Unajua kwa nini? Hiyo hela kwa sababu ulingani nayo, ukuitarajia, hujawahi kufikiria kufanya kitu cha hela hiyo. Unajua kitakachotokea? Atakupigia Ndugu yako mmoja anakuambia mwanangu amerudishwa, ameambiwa anabidi arudie mwaka chuo, inahitajika milioni 2.5, nafanyaje mimi? Unasema usilie, jibu limepatikana, tuma account hapo. Unamrushia 2.5, unabaki na milioni 3, milioni ngapi? 7.5. Kumbuka milioni 7.5 nayo una thamani kama hiyo hela. Kwa hiyo unaanza kubadilisha upikaji wa nyumbani. Mlikuwa mnakulaga ugali dagaa, sasa unasema hivi pilau kwa bajeti ya wiki ni shilingi ngapi? Mnabadilisha ulaji ndani. Masofa haya yamekaa sana, yana miezi 6. Miezi 6 yote tunakalia masofa. Hebu tukaulize bei ya masofa mapya. Yaani utafanya vituko mpaka ukija kushtuka una milioni, unaanza kuwa mkali sasa. Unaweza ukanisaidia, unaambia sina hela. Hapo zote zile ambazo zilikuwa zinakuzidi thamani zimeshaondoka, zimebaki ambazo kidogo unaringana ringana nazo. Sasa unaanza kuwa mkali. Wengine atakuja kushtuka kibaki laki kwa sababu huwa anaimudu. Umeelewa kwa nini wewe hujaonewa kuwa maskini? Muulize jirani yako, hadi hapo unafikiri Mungu amekuonea kuwa maskini ulivyo? Mwambie ukijiona na hivyo ulivyo kwa maelezo haya yote, uone kama ndo revo zako. Yaani ndo viwango vyako, yaani Mungu hajakuonea. 5,000 5 10 ndo unazolingana nazo. Kwa pesa imetengenezwa kwa ajili ya kuzungushwa. Utaona waliozungusha baada ya muda walikuwa na hatua na hawakuwa viwango vile walivyokuwa navyo. Watano walikuwa na 10, wa mbili alikuwa na 4, yule ambaye hakuzungusha alikuwa na 1, na imeshuka thamani. Ndio sababu ya kusema mkamateni mtupe hata huko. Amenipotezea hela. 10,000 ya mwaka 2010 na 2000 ya 2024 zinanunua vitu sawa sawa. Hujanisikia vizuri. 2000 ya mwaka 2010 na 10,000 ya mwaka 2024 zote ni 10,000. Je, zinanunua vitu vinavyolingana? 10,000 wakati ule ilikuwa inaweza ikanunua vitu vya wiki. Hii haimalizi bajeti ya siku. Shida sio 10,000, issue ni kadri muda unavyokwenda pesa inashuka. Jina la pesa la kizungu inaitwa currency. Sema currency. Hata kama hujaenda shule sema tu currency. Currency imetokana na neno current. Yaani sasa hivi au muda huu. Kwa pesa ina thamani muda huu. Ukizubaa ikaenda mbele thamani yake imeshuka. Umenielewa? Laki moja iliwahi kununua kiwanja miaka 10 iliyopita mahali. Sasa hivi unaambiwa sehemu hiyo hiyo milioni 6. Kiwanja kilichonunuliwa laki na mwingine. Laki moja wakati huo miaka 10 ilikuwa na nguvu kuliko milioni, ina nguvu sasa na milioni 6 ya sasa hivi. Umeelewa maana yake? Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Haya. Kwa hiyo unaona waliozalisha ndo waliopandishwa vyeo, waliozalishwa ndo waliosifiwa. Aliyekaa bila kuzalisha aliitwa mtumwa mwovu na mbaya na mwovu. Sheria ya ngapi tunakwenda? Ya tatu. Sheria ya tatu ya fedha. Fedha haipaswi kuwekwa benki, inapaswa kuzungushwa. Fedha haipaswi kwenda benki, inapaswa kuzungushwa. Pesa haitakiwi kwenda benki, inapaswa kuzungushwa. Maskini ndo anajisifia na akaunti 4, moja ya CRDB, moja ya nani. Ni maskini hao. Tajiri akifungua akaunti ni kwa ajili tu ya kwamba aaminike kwamba ili hiyo benki mkopeshe. Ila hiyo akaunti haina hela, yeye ndo anadaiwa na benki. Tajiri anadaiwa na benki, maskini ameweka hela benki. Hujanisikia vizuri?
Kitendo cha yule mwenye talanta moja kuchukua akaifunga kwenye leso akaitunza ni sawa na kuweka benki. Huyu anawakilisha wote wanaoweka hela wapi? Benki. Sasa simaanishi, nitakueleza unaweka benki hela endapo, kwani unaweza kuweka hela benki endapo kuna nini? Nitakueleza baadaye. Ila kwa namna ya kawaida mtu anayetaka kuwa tajiri usiweke hela, nenda benki wakupe hela. Usiweke wewe hela. Wapelekee wazo, wapelekee unachotaka kufanya, wakukopeshe, wakupe za wahoga waliopeleka, uzizungushe. Mmenisikia vizuri? Matajiri wanakwenda benki, wanachukua hela za waoga wote, wanakopeshwa wao wasioogopa, wanazungusha, alafu wanakuwa wanarudisha taratibu. Unielewa eh? Wakati maskini anakuambia we hela za watu wewe, mimi sitaki matatizo. Kama usivyotaka matatizo pia ndivyo ambavyo hutaki utajiri. Kila utajiri una matatizo. Utaki matatizo huwezi kuwa tajiri. Wale wakoma wasingesema twende kwenye kambi ya Washami wangekufa na njaa. Kila kitu kitakachokuinua kina matatizo. Washami wanakusubiri na panga. We ni adui yao. Unajipeleka huko. Wanaochukua hatua za hatari ndio wanaotajirika. Ninyi ambao mnaogopa, yaani mimi mwili wangu usije ukaporomoka, chukua ili kitambi kiishe. Chukua hela ili kitambi kiishe, ili uanze kufunga na kuomba, kwa sababu si unajua huwezi kurudisha hilo rejesho, inabidi uombe Mungu sasa. Mmenenepa hivi kwa sababu hamna matatizo nyinyi, yaani wote mna raha, mna amani, hamna shida na mtu, hamdaiwi na yeyote. Mmenenepa alafu na hela hamna. Hapa nikisema kila mmoja baada ya semina hii kakusanya 20,000 20,000 mnipatie nirudi nyumbani na kitu cha kueleweka, utasikia anapanga hela. Ukweli unafikiri basi napanga hela, ni umaskini unaongea ndani yako. Unafikiri nitakachokuwa nimekufundisha kwa siku zote kinaingana na 20,000? Ila umaskini sasa utakavyokupigia kelele ndani. Ni mtu wa Mungu sema hajaokoka kwenye hela. Sio wewe ndio hujaokoka kwenye hela. Mimi nikikaa hapa kuongea na wewe na kuuzia muda wangu. Nikikaa hapa kuongea na wewe na kuuzia hekima niliyoikusanya kwa miaka mingi. Ulipaswa nilipe, ni kama nakuuzia kitabu au flash au uongo. Sikiliza sasa, tuendelee vizuri hapa. Kwa hiyo nimesema swali la tatu. Unaona yule aliyetunza badala ya kuzalisha alichapwa. Lakini acha nikupe mfano hai mwingine. Wakati wa Rais Magufuli ameingia madarakani, wafanyabiashara walipotaka kumzorotesha ili aonekane ni rais mbovu, walificha hela. Mnakumbuka? Walificha hela. Akasema hivi, msipozitoa hela hizo nawapa muda, mkichelewa nachapisha nyingine, muharibikiwe nazo sasa. Unanielewa eh? Kwa nini alifanya hivyo? Pesa haijatengenezwa kukaa mahali. Pesa inapaswa kuzunguka. Na wenye ufahamu ndio wanaotajirika. Usipozungusha pesa hautakuwa na pesa. Umenielewa vizuri? Unanielewa rafiki? Hiyo 10,000 ukikaa nayo tu, baada ya muda itaisha, itanunua chumvi, itanunua sukari, itanunua kalamu, itanunua daftari. Ukija kushtuka ni 2,000. Kabla hawajakuletea matatizo ya familia, wewe ulipaswa kufikiria kitu gani naweza nikakichukua kwa shilingi 30,000 walau kwa kinaingiza pesa. Wanachukua na mimi naingiza. Tunatumia lakini huku naingia nyingine ili mzani ubalance. Sasa inatoka tu, inatoka tu, inatoka tu. Hakuna inayoingia. Alafu unasema miaka mitano, nipe miaka mitano nitawashangaza.
Utatushangaza kwa hali mbaya ya uchumi ulionayo. Hautatushangaza kwa hela. Ni kwa matatizo ya kiuchumi ulionayo. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Kutunza pesa bila kuizungusha ni ushahidi ya kwamba mhusika hajui pesa inafanyaje kazi. Sawa sawa, eh? Pesa inapaswa kuzungushwa. Sasa kuna mambo kadhaa yanaweza kusababisha uweke pesa benki. Jambo la kwanza, mambo andika tu, mimi mwenyewe nina account benki na ya kwangu na account kama 8 za kanisa. Kuna ya kwangu, kuna za kanisa tofauti tofauti, na kila tawi la kanisa letu lina account yake ya kanisa, sio ya mchungaji. Sio era ya mchungaji na ya kanisa zinakaa sehemu moja. Sio era ya kanisa na ya mhasibu wa kanisa zinakaa kwenye account ya mhasibu. Ah, we. Hela hiyo ya kanisa alafu ikae kwenye account ya mhasibu. Tunamwamini yeye kama nani? Akiira mtamfungaje? Yaani Mungu, watu waje watoe hela kwa shida alafu iliwe kirahisi na mhasibu aliyeamua kurudi nyuma. Mnasema alimwacha Yesu, tunamsamehe. Funga. Hela inapatikana kwa shida alafu ipotee kirahisi. We. Sikiliza sasa. Mambo ambayo unaweza yakapelekea uweke hela benki. Ya kwanza ni endapo unaweka akiba kwa ajili ya kukusanya kiasi fulani cha kufanyia jambo fulani la lazima. Unaweka akiba kwa ajili ya kukusanyia kiasi fulani cha kufanyia jambo fulani la lazima. Kwa mfano nasema hivi, nataka kununua kiwanja ni milioni 3, ila mshahara wangu ni 700,000. Kwa hiyo ninajitesa, ninatumia 300,000 tu, lakini naisave. Sawa? Kwa hiyo maana yake nitasave kwa miezi 8 400,000 4, nitakuwa tayari na milioni 3 na 200,000, ambayo hata kata hela ya kunitunzia inaweza ikatoka bado milioni 3 vizuri, nikalipia kiwanja. Hilo limeisha, nina kiwanja sasa. Akaunti ya benki imebakiza laki, ila tayari nina kiwanja chenye jina langu. Kwa hiyo nilikuwa ninaweka benki kwa ajili ya kiwanja, sio ninaweka kama sifa. Una shilingi ngapi kwenye akaunti? Eti unajiona ni tajiri, tajiri ngapi? Tuoneshe akaunti yako ina ngapi. Utajiri sio akaunti yako ina ngapi. Ukiona mtu akaunti yake ina hela ni mjinga. Hujanisikia vizuri? Labda kama anaweka akiba ili aje afanye jambo la maana. Unakaa mahali kodi ni baada ya miezi 6, unalipa 200,000 nyumba, alafu unataka miezi 6 ijayo bosi usije ukahangaika kuanza kuitafuta kwa pamoja. Kwa kila mwezi unatunza laki ngapi ngapi, mbili mbili kwa miezi 6, ili kuja kufika ule mwezi wa 6 kodi inaisha, na wewe tayari era ya kumlipa miezi 6 tayari unayo kama bosi. Hapo sawa, unaruhusiwa kuweka benki kwa sababu una kitu unaweka akiba kwa ajili yake. Nje ya hapo, wewe ni chuma urete cha walioamua kujilipua matajiri. Matajiri hawaweki hela benki, wanatoa hela benki. Umenisikia vizuri? Jambo la pili la kuwekea nani benki, kuweka pesa benki, ni endapo unaweka akiba kwa ajili ya mtoto mchanga, unamkusanyia mtaji, akija kufikia umri wa mtu mzima awe na pa kuanzia. Kuna zile account zinaitwa fixed account, CRDB wana kitu wanaita junior account, wengine wanaita toto account. Mtoto haruhusiwi kutoa hela wala mzazi. Unakuwa unaweka, unakubaliana kwa unaifungua account, unamwambia nitakuwa naweka labda kuanzia shilingi 20,000 au 50 kila mwezi, na mnaandikishana, sitakuja kutoa mimi wala yeye hatatoa peke yake. Akiwa mtu mzima tutakuja kutoa hii hela. Kwa hiyo sasa unaweza kana ka shilingi 20,000 50 ni kadogo, Ila ukija ukaweka kwa miezi yote mpaka anafikisha miaka 25 anaoa, unaweza kukuta una milioni ngapi hizo? Kadhaa. Umempa mtaji, unamwambia mwanangu ndo mtaji wako, tulikuwekea kwenye akaunti yako ile. Mmemalizana. Ila nje ya hayo mawili uruhusiwi kuweka pesa akaunti. Pesa inapaswa kuwa barabarani, inafanya kazi, inazunguka. Pesa haipaswi kukaa benki. Wangapi wamenielewa sasa? Kila mmoja lazima uwe na account benki. Kila mmoja lazima uwe nayo kwa ajili ya kufanyia hayo mambo mangapi? Mawili. Hata mimi ninayo, mke wangu anayo, na za watoto. Kwa nini? Tunapaswa kuwawekea hela. Lakini nje ya hayo mawili hakuna. Tunaweka tu kwa tahadhari, naweka tu kwa hela. We. Hizo ndo ambazo matajiri wanakuja kukopa. Wewe unapaswa kuanza kununua vitu na mali zisizohamishika ili ukopesheke. Hela yako baada ya kuipeleka benki, nunua ardhi. Hakikisha unapata na hati yake. Wanakuambia hati mpaka kuja kuimaliza milioni 2, ila kiwanja kina milioni 10. Wewe nunua hicho kiwanja. Wakija benki ukasema naomba mnipe milioni 50 kwa kutumia hiki cha milioni 12, unapewa. Kwa sababu wao hata kama muda huo hakina thamani, wanajua kwa mkopo atakaokupa wa milioni 50 kwa miaka 5 kitakuwa kimefika hiyo bei na kuzidi. Kwa hiyo hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wewe hata usiporudisha hiyo hela wakachukua kiwanja, kama hii milioni 50 tena nayo ukaichukua ukanunulia viwanja. Nisiongee sana. Mimi na benki ni marafiki. Sichonganishe na benki. Nafikiri umeelewa nilichokuwa najaribu kusema. Kwa maisha yako hivyo. Wale wote mnaoona wana hela sijui wanafanya ni hivyo tu. Siku moja nilikuwa naangalia interview ya tajiri namba 1 Tanzania. Tajiri namba 1 Tanzania ni Mohamed Dewji. Sio Bakhresa, Mohamed Dewji. Akawa anaeleza, anasema mimi ninamiliki kampuni sijui 44, ameajiri wafanyakazi zaidi ya 24,000. Sijui ni mwaka gani, sijui miaka mitatu nyuma. Anasema nimewekeza kwenye kilimo, nalima katani, nalima chai, nalima mahindi, mazao mengi. Anakuambia kwenye kilimo kuna hela ya bure. Anasema yeye kuna hela ya bure. Lakini ukiwa kwenye viwango vyake pale, ile hela ya bure ipo. Sio hii ya kwako mvua isiponyesha umeliwa. Bwana apewe sifa. Basi kwa hiyo nikaa namsikiliza, akawa anaeleza. Akasema ni kweli inawezekana inaonekana mimi ni namba 1 Tanzania, bilionea namba 1, lakini pia naweza nikawa naongoza kwa mikopo. Akasema nafikiri nadaiwa hata zaidi ya bilioni 500. Ya, ni kweli anadaiwa. Anakuambia kwa mwaka tunafanya mauzo ya bilioni 1.6. Lakini bilioni, dola bilioni, ambayo ni kama trilioni 4 kasoro mauzo ya kampuni zake. Lakini wakati huo naye anadaiwa kama bilioni 500 za Kitanzania. Unanielewa ninachokiongea? Unakumbuka habari za mwanamke ambaye mume wake alikufa akataka kumwacha na madeni? Akamwacha na madeni, watoto wakataka kuuzwa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Moja kati ya vitu vilivyomuokoa, Elisha alimwambia nenda kwa majirani zako ukatake vyombo, sio vya kwake, vya majirani. Tafuta mtu ambaye ana hela na hana kazi nazo akupe wewe ufanyie kazi. Kuna watu wana hela, anakuambia kwenye account na kama milioni 10, anakuambia unataka nikupe milioni 1, unanirudishia lini? Ha, huyo mbona mzuri huyo. Huyo hakuna cha mwanasheria. Tena utanirudishia lini?
Anamwambia naweza nikapata kama milioni 1 kwako. Anakuambia shida sio milioni, lini unanirudishia? Kuna mwingine yani rafiki yake asikwamba hata akutozi riba. He, mbona wewe ushatajirika sasa kama una watu wazuri kama wamekuzunguka? Nenda kwa majirani zako ukatake vyombo vingi wala si vichache. Kwa maana yake kadri, ndio maana maisha ni rahisi. Kwa kadri unavyokuwa na watu wa maana kadhaa, hizo zote ni hela. Jaribu kufikiri una ushirika mzuri na matajiri 6. Huyu anaweza akupa milioni 10, huyu akakupa 5, huyu akakupa ngapi? Ukikusanya milioni 70 ni dakika moja unaipata milioni 70. Alafu kila mmoja unamwambia ndani ya miezi 6 naomba nirudishe miezi 6 rafiki yangu. Anakuambia haina shida, hiyo 20 utanirudishia. Usiniangushe mwanangu. Sawa, haya nenda. Huyu 10 nitakurudishia. Ukija kuzunganisha pamoja zote una milioni 70, unaanzia hapo. Naingia nazo chaka kukusanya mazao. Umetoka hujatoka mtu wa Mungu? Ndio maana mtaji mkubwa kwenye maisha sio pesa, ni watu. Mithali 14:28. Mithali 14:28. Mithali 14 mstari wa 28. Neno la Bwana linasema hivi: utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uangamivu wa mji au uangamivu wa wakuu. Kadri unavyokuwa na watu wengi wa maana wanaoweza kuamini na hela yao, maisha yako ni rahisi. Ila kama watu wote ulionao ni Mungu tusaidie, maisha yako yashaferi. Yaani wewe kwenye listi ulionayo hauna mtu ambaye anaweza kuazima hata 200,000 akakwambia utaileta tu, wala sikupi muda, wewe utaileta muda wote. Wewe ulionao ni akikupa 100,000 na kuambia ninakupa wiki, tafadhali usiniangushe na kazi nayo. Wewe ni maskini. Mwangalie jirani yako, mwambie una watu wakupa 20,000 akakwambia utaniletea muda wote. Hata 50,000, mtu ambaye atakupa 50,000 hata ikipotea hata kudai, unaye? Utakuwa nao mbinguni, si ndio? Ambako hatuuzi wala kununua. Bwana apewe sifa. Unaelewa? Unajifunza? Sawa. Jambo la nne kuhusu fedha kutoka kwenye Mathayo 25. Jambo la nne, mali bila daftari huisha bila habari. Jambo la nne ni hilo, mali bila daftari huisha bila habari. Andika hivyo hivyo. Nitakuonesha wapi kuna hiyo sentensi imechukuliwa humo kwenye Biblia. Hiyo ni sia wahenga kwa mjibu wa ninyi kwamba ni mithali. Mali bila daftari huisha bila habari. Ni Biblia hiyo. Hilo ni jambo la nne, ni sheria ya pesa hiyo. Naiona wapi? Maandiko yanasema yule mtu aliporudi aliyekuwa ameacha mtaji kwa hawa jamaa, si ndio? Akawaita, akafanya nao hesabu, akafanya nao, akusema mimi nitawaamini hivi hivi. We, alisema leteni madaftari ya mauzo. Yaani ingekuwa ni lugha ya sasa, huyu anasema nimepata faida 5. Akusema 5 afadhali. Alisema nielekeze zimepatikanaje, nioneshe ulikuwa unauzaje kwa siku. Alifanya nao. Muulize jirani yako, biashara yako ina hesabu? Utasikia sasa hapa ni hesabu nini sasa? Nyanya za 100 100, vitunguu vya 200. Hiyo 200 200 ikikusanywa mara 10,000 inakuwa milioni ngapi? Hiyo 200 ukizikusanya 200 200 ukafanikiwa zikafika 10,000, una milioni ngapi? Milioni 2. Hizo 1,000 moja ukizikusanya zikafika 1,000 una milioni. Kikubwa ni sawasawa na kidogo jumlisha kidogo jumlisha kidogo jumlisha kidogo jumlisha kidogo jumlisha kidogo, ndio kikubwa. Nyinyi mnaodharau kidogo ndio maana hamna hela. Yaani maskini wote wanasema sasa ile 10,000 itanisaidia nini? Yaani maskini wote wana shobo. Maskini wote wana kaujeuri fulani hivi, ndio maana wanaga hela. Sasa hii 10,000 eti sikaja hapa yule kaka yetu anayefanya kazi nani TRA.
Eti kaniachia shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Nimeipokea tu nikaona tu nisimkwaze. Wewe ulichochangia umemuitia soda ya 700. Yeye wakati anaondoka akasema, dada yangu, mambo sio mazuri sana. Hii 20,000 itakusaidia. Baki na haka kadogo. Wewe umetoa 700, yeye akakupa 20,000. Ila unavyosema, yaani mimi nikafikiri labda atatoa laki au labda atanisomeshea mtoto. Atakusomeshea mtoto uzae wewe, asomeshe yeye. Nyie watu mna utani. Yaani asomeshe mwingine, uzae wewe. Eti unaraumu. Sasa matajiri hawanaga hela ndogo. Nikupe siri, matajiri hawanaga. Utasikia binti wa kazi amevunja chombo, kavunja sahani, alafu tunaukata kwenye mshahara. Mshahara wenyewe sasa 50,000. Tunaukata kwenye mshahara wako. Hao ndo wanaokuwa na hela. Mtu anapata hasara ya shilingi 20,000 haionekani kwenye mahesabu. Anajieleza sasa, mimi sijaila, sijaigusa kabisa. Anasema mimi siwezi nikasema umeila au hujaila, ila taikata tu kwenye mshahara. Unajua kesho atakuwa makini. Anajua ikipotea wanakata tena. Mwisho wa siku unaweza kujikuta mwezi mzima hujafanyia kazi. Kwa hiyo ataongeza umakini safari hii. Wewe una huruma. Faida tumepata shilingi ngapi? 300,000 faida. Imepotea ngapi? 50. Haina shida. Imepotea 50, faida 300,000, kuna shida kwani? Sasa Mungu akiona namna ambavyo uthamini vidogo, anakunyima vikubwa. Luka 16:10. Luka 16:10. Luka 16 mstari wa 10. Luka 16:10. Mungu anasema hivi. Ni Yesu, in fact Yesu Bwana wetu anayejua kila kitu. Anasema hivi. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lile lililo kubwa pia. Aliye mwaminifu kwenye shilingi 10,000 inayopita mkononi, hata mbingu zikimwamini na laki, atafanya kitu kinachoonekana. Ndo kanuni. Mungu anaona unavyodharau 20,000, 50, laki, anasema huyu asipewe kubwa. Anavunja kanuni zetu. Kanuni zetu nasema anaheshimu kidogo. Tusimnyime vikubwa. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu wote mimi nasimamia makanisa 22 sasa. Mimi hapa. Na yote mimi kila kanisa lazima niende kulianzisha, na mchungaji nakuwa nimemwandaa mwenyewe wa kuchunga lile kanisa. Ila nataka unisikie vizuri. Hayo makanisa wakati yanaanza hayana washirika wa kuyaendesha. Unapompeleka mchungaji kuanzia atakapoishi unamlipia, si ndio? Kodi ya nyumba, mahitaji ya msingi wakati anajitafuta na anashuhudia ili kanisa lizaliwe, si ndio? Sehemu ya kufanyia ibada unalipia. Sasa unaweza ukaelewa makanisa mangapi yale utafanyaje ili yaweze kukimbizana, yote yawe hai. Na wakati huo na watoto pia wanasoma nyumbani, una sehemu ya wewe ya kuishi. Mimi sina nyumba yangu mwenyewe hadi sasa, ninapanga. Nina mke, watoto 4. Nina watu wa nyumbani kwangu wengine wanaoishi nyumbani kwa mchungaji kama 4. Nina watu wanaishi kwenye nyumba yangu ya kwanza nilikokuwa naishi, ambako hata Jordan amewahi kukaa. Tunaita depo, mahali pa kutengeneza wachungaji. Wako 27 Dar es Salaam. Unalipa hiyo nyumba, unalipa chakula chao cha siku. Kila siku chakula. Unanielewa rafiki? Kwa mimi nikwambia hela, nazijua hela. Usiponisikiliza mimi ukasema ungekuwa tajiri namba 1 ningekusikiliza. Ndugu zangu, matatizo ya kifedha nayotatua yanatosha kufanya wewe unisikilize. Kwa hiyo nayokuambia sio story, ni siri zinazofanya kazi za kifedha.
Ukiyafanyia kazi umetoka. Ukiyapuuzia tutakuwa tunaendelea kuomba na kukiri mpaka unakufa, mbinguni unakwenda ila hera una. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimekuonesha yule tajiri aliporudi akusema ninakuamini, kama umesema nimepata 5 ni hizo hizo, alisema tufanye hesabu. Biblia ndio maana alikuwa anamuita mmoja mmoja. Biblia akamwita mwenye 5, akamwita mwenye 2. Ingekuwa ni jumla jumla angeita wote kwa mkupuo. Unajaribu kunielewa? Anataka kufanya hesabu ajiridhishe ni kweli anachosema. Ni kweli akuzalisha 15 akaleta 5 tu. Sio nikawa nimepigwa. Ukitaka kufanikiwa kwenye pesa, mbali ya maombi mengi na mifungo mingi, jitahidi kuandika. Watu wengine wamepiga hatua zaidi, wanaandika hadi era waliotumia kwa siku. Nimekunywa soda 2, nimekula na chips barabarani, nimetumia vocha ya shilingi 2000. Anakuja kujumlisha kwa mwezi, anagundua ametumia 400,000. Ila kwenye 400,000 kuna vocha 70,000. Anagundua, Mungu wangu, hii 70,000 ilitoka, iliingiza ngapi kupitia simu? Anagundua hakuna hela iliyoingia kupitia simu, ila ametumia 70,000 kwenye simu. Anasema nakata. Bila kuwa hivi utakuwa maskini na utajua umaskini wako unatokea wapi. Utasingizia roho za ukoo mpaka uchoke. Roho za ukoo zisizotaka mafanikio. Mimi wanashangaa Dewji au Mohamed au Bakhresa hawajawahi kufunguliwa. Wamewahi kuhudhuria mahali wakafunguliwa roho za familia? Sio maskini wale. Kwa nini sio maskini? Wanazingatia haya haya ambayo unavunja. Wewe umefunguliwa vifungo vyote vya rangi zote. Umeitia damu ya Yesu dhidi ya madhabahu za familia mpaka umemaliza. Ila cha ajabu bado ni maskini. Shida sio damu ya Yesu, shida ni wewe. Unavunja kanuni. Kuna watu wanaishi kwenye matumizi makubwa kuliko uwezo wao. Mtu anataka aishi chumba cha 30,000 hapa Mbeya wakati anaingiza shilingi 2,000 kwa siku. 2,000 kwa siku ukiondoa Jumapili 4 ni shilingi ngapi? Zinabaki Jumapili 4 au 5, zinabaki siku 25, 26. Ukija kaondoa na siku ambazo mlazimika kuja kanisani zinabaki 20. Ukija kuzidisha na elfu mbili mbili, 40,000. Alafu kodi 30,000. Ulipaswa kutafuta chumba cha shilingi 5,000 kule ndani ambacho hakina umeme. Ila unavyopenda maisha mazuri, gauni la 35,000, kiatu cha shilingi 24,000. Una kazi, hereni za shilingi 5,000, wigi la shilingi 60,000. Si uache tu usinywe upara tu, au upunguze punguze tu nywele, chonga chonga tu vizuri, mashineni shilingi 1,000. Unatembea nazo wiki mbili unarudi tena. Unataka maisha mazuri wakati maisha mazuri una. Ndugu zangu, ishi maisha yanayolingana na uhalisia wako. Usijaribu kuwaonesha watu wa kwamba una unafuu wakati wewe unajua unateketea ndani. Duniani hapa bwana, ukifanikiwa kila mtu atakujua, na ukiferi pia kila mtu atakujua. Sasa kwa hiyo hauna haja ya kumfurahisha mtu. Maisha ni ya kwako. Pambana na ndoto zako na malengo yako, achana na watu. Ishi kwa uwezo wako. Haya, jambo jingine kuhusu fedha lililoko hapo. Nimekuambia jambo la kwanza, utakuwa na fedha zaidi ya uwezo ulionao. Nikakutajia vyanzo vya uwezo kadhaa. Jambo la pili nikakutajia, nikakwambiaje? Sikusikii. Si unasoma? Cha pili nikakwambiaje? Pesa imewekwa kwa ajili ya kuzunguka. Usipoizungusha hautakuwa nayo wala haitaongezeka. Ya tatu nikakwambia usiweke pesa wapi?
isipokuwa kwa vile vigezo viwili tu. Ya nne nikakwambiaje? Mila bila daftari huisha bila habari. Jambo la tano ambalo namaliza nalo leo kwenye hiyo habari, unataka kuwa na pesa, unapaswa kuwa mkali. Jordan, tafutie andiko la Mithali ile inasema watu wakali hushika mali siku zote. Sio watu wenye huruma kama wewe. Unaona huruma huruma hivi huwezi kuwa tajiri. Unapaswa kuwa mkali kama unataka kuwa tajiri. Kama unataka pesa iongezeke, unapaswa kuwa mkali. Mithali 11:16. Mithali 11:16, nisomee mwenyewe. Inasema mwanamke wa nini? Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Watu wakali ufanyaje? Nimekupa mfano wa watu wakali hapo nyuma kidogo, sijui kama umegundua. Nimesema hivi, matajiri wengi au watu wenye pesa wengi, ukimletea hasara anakuambia anakukata. Kama hana pa kukata anasema nakufunga. Yaani kwa mfano umekwenda umepiga hasara ambayo hana pa kukata, anakuweka ndani. Ndugu zako watakuja wamlipe kwanza hela yake ndio utoke. Hakuna hela inayopotea. Huyo ndo atakuwa tajiri. Ukiona mtu hana moyo wa hivyo atajiriki. Huu moyo ulionao wewe wa upendo uliopitiliza ni wa kuwa maskini mpaka Yesu anarudi. Hiyo habari iko wapi humo kwenye hiyo tulichosoma? Yule ndugu alisema hivi, nilijua we ni mtu mkali, una moyo mgumu, unavuna usipo, nikaogopa, nikaitunza. Maana yake angekuwa ni regerege, angeira na angekuja kujieleza, jamani, unajua nilipoteza, nilikuwa natembea kadondoka barabarani. Wewe anajua huyu mtu asikilizi lolote, ni mkali. Akasema ehe, nisije nikafanya mchezo. Akaifukia vizuri ambako anajua haitapata kutu, haitapotea, akirudi namrudishia. Yaani niligundua kabisa huyu jamaa asingekuwa anajua ukali wa bosi wake, angeira au angeichezea. Ndio maana huyu jamaa alikuwa bosi wao, kwa sababu ni mkali kuliko wao. Mwambie jirani yako, unataka Mungu akuinue? Acha mchezo na hela. Weka upendo wa pembeni. Umemwajiri mlokole, ameleta hasara, tia ndani kwanza. Alafu anakaa kidogo kama siku tatu, alafu unamwambia watu wakali umiliki mali. Unamsomea na andiko. Ukianza kuleta upendo utafilisika hivi hivi, utasema wapendwa, yani ni mpaka watu wamefika mahali wanasema ni bora uajiri mtu asiyeokoka kuliko kuajiri mtu aliyeokoka. Yote ni kwa sababu watu waliookoka hawajui kanuni. Bwana asifiwe. Hayo mambo matano yanakutosha leo, ukatafakari, ukajipime, ukajirekebishe mpaka na wewe uanze kuwa mchangiaji wa pato la nyumba hii ya Mungu. Wote hapa tukapata hata nusu ya watu mkayaishi haya, mkaanza kubadilika kimaisha. Ili kanisa halitahitaji harambee kuweka madirisha. Halitahitaji kuchangishana mwaka mzima madirisha. Mtu mmoja anasimama anasema na upande wote ule ni wa kwangu. Mimi simenti yote ya chini ni yangu. Na ndiko mnakokwenda katika jina la Yesu. Amen. Kama kuna mtu amekuja kuokoka, unajisikia kuokoka, uanze mahusiano yako binafsi na Yesu leo. Unajisikia kabisa ndani ya kwamba muda wa kuishi bila Bwana Yesu ndani, sio maisha yenyewe mafupi haya. Duniani hapa unaamka mzima, kesho unaweza usiamke. Hatujui siku wala saa. Mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu. Unajisikia tu ndani, nataka kuanza upya na Yesu. Unajisikia tu, hujasukumwa na mtu, ila unajisikia tu mwenyewe ndani. Nyosha mkono hapo ulipo niombe na wewe. Mbinguni hatuingii kwa kuhudhuria semina. Tunaingia kwa sababu ya uzima wa milele tulio ruhusu ingie ndani yetu kwa kumpa Yesu maisha yetu kwa hiari. Unataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono. Usiogope macho ya watu. Miaka zaidi ya 21 iliyopita nilinyosha mkono na mimi mbele za watu na mbele za Mungu, nikaokoka waziwazi.
Halafu Yesu akanisaidia kufika hapa na ananisaidia nako kwenda. Unataka kuokoka, weka mkono juu, usiogope macho ya watu. Mbinguni utasimama peke yako, mbele ya kiti cha enzi utasimama peke yako. Nyosha mkono niombe na wewe. Nitahesabu mpaka tatu, usiponyosha basi tena. Moja, nyosha mkono niombe na wewe uwe mwana wa Mungu jioni ya leo. Nakusubiri, fanya maamuzi. Maisha yako unayafahamu kuliko yeyote. Mbili, zikifika tatu sitakusumbua na hautamlaumu Mungu siku ya mwisho ya kwamba hukupata nafasi. Kwa sababu si hii hapa. Yesu anasema atakayenionea aibu mbele za watu, tamuonea aibu mbele za Baba na malaika zake siku ile. Na kusubiri, gharama ya kusimama na kuokoka ni ndogo kuliko gharama ya kwenda motoni. Havilingani kabisa. Motoni ni milele, kuokoka ni sekunde moja tu, unarudi nyumbani ukiwa mtu mwingine. Nikitaja tatu ndo nimemaliza, rafiki yangu. Hautamlaumu Mungu. Tafadhali, kama unajisikia unataka kuokoka, nyosha mkono, weka aibu pembeni, weka hofu pembeni. Nitaomba na wewe. Tatu, nyosha mkono wako juu tuombe. Hiyo ni mara ya mwisho. Hakuna. Ulikuwa umerudi nyuma, mahusiano yako na Mungu hayakuwa mazuri, roho yako inakushuhudia ya kwamba Yesu akirudi sasa hivi tutatafutana hapa, sina uhakika. Unatamani kutengeneza njia zako na nani? Na Bwana. Mimi sio paroko, kwa hiyo sitakuuliza dhambi zako ni zipi na zipi. Sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuomba na wewe ili urudi kwenye familia ya Mungu. Unataka kutengeneza mambo yako na Yesu. Ulipitia mambo fulani hapa katikati ambayo yalikufanya ukamkosea Mungu. Nataka kutengeneza. Naomba usimame uje. Na kuomba uje. Usiogope macho ya watu jamani, nafasi hizi hazijirudii.